Shalome, shalome mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Nina furaha tena ya kuweza kukaribisha kwa moyo mnyenyekevu katika wakati huyu wa maombi na wakati wa kujifunza tena neno la Mungu. Ni kwa neema tu ili tuweze kuiona siku ya leo au saa hii ambayo tuko nayo. Tunajua ni wengi walitamani kuiona siku ya leo au kufika muda huyu, lakini hakuwezekana. Tunajua wengi wameishabadilisha majina yao ya kuitwa marehemu, lakini tujue yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi maandiko yanasema kwamba watakapoweza kumpa shukurani au kumusifu ni walio hai. Basi twende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo aliyotutendea. Ninaukaribisha kwanza, kabla ya kwenda kujifunza neno lake, tumuombe Mungu atawale, ashushe Roho Mtakatifu atuongoze na tujiandare, tujitakase, twende mbele ya kisima cha mwana wa kondoo. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, tuna mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante. Asante kwa kutufikisha wakati huyu, saa hii, siku hii ya leo. Ni kwa neema tu, hatutatumia ujanja au hatutaweza kutumia akili zetu, lakini tunaamini kwamba ni kwa neema yako peke yako, e Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunakuja mbele zako kabla ya kuendelea sala ya leo au mafundisho ya leo. Tunaomba utuoshe, mimi binafsi nikanyage, nifyanyange, fua moyo wangu ili moyo wangu uweze kufanana na moyo wako Yesu, niweze kupata kibali cha kuja mbele zako na kuwaleta watoto wako wa kiume na kike. Asante kwa damu yako ya thamani. Asante kwa damu yako inayoosha. Baba, tunakutenda dhambi kwa mawazo, kwa maneno, mahala ambapo tumekuibia muda, mahala ambapo hakutimiza, hakufanya huduma yako kama unavyotaka wewe. Basi tunaomba kutuoshe, tukanyange, tufanyange. Asante kwa damu yako. Ninawaleta tena watoto wako wa kiume na kike kutoka katika mataifa tofauti. Ninakusihi kwa wale ambao wamejinyenyekesha, uwaoshe, uwatakase, uwasafishe kwa damu yako ya thamani, damu yako yenye nguvu. Tuko chini ya msalaba wako, tunatamani kijito cha damu yako ituoshe na itusafishe. Baba, tupate kibali cha kuja mbele zako. Ulisema maombi ya wenye dhambi ni kelele, maombi ya watoto wako asikwe kelele, lakini uweze kuwajibu na kusikia, kwa kuwa enda kuwaosha na kuwatakasa. Fua moyo wa kila mmoja, ili Mungu upate nafasi ndani ya mioyo yao. Amen. Naamini kwamba muda na saa hii ni wakati wa kujifunza neno lako Baba. Naomba Roho wako wenye nguvu, kiongozi, akae ndani yangu, aniongoze. Nyunyuzia maji yako ndani ya midomo yangu, iguse na unipe kunena yale ambao umekusudia ninene katika siku ya leo. Nisiongeze na tena nisipunguze kuli yale ambayo umeiweka ndani yangu siku ya leo. Asante Roho wa maarifa, Roho wa hekima, Roho wa utulivu, ukare juu yangu, uwe pamoja nami na ukaniongoze. Fungua mioyo ya msikilizaji wangu ili aweze kusikia neno hili, liweze kumjenga, liweze kubadilisha maisha yake, liweze kumsafisha na kumuunganisha na wewe, liweze kuzaa matunda ya kudumu, matunda ambaye atakapoweza kumfuata katika atakapokuja kwako mbinguni. Ninaomba haya na kuyaamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Karibuni sana mtoto wa Mungu katika muda na saa hii au katika siku hii ambayo Mungu ameifanya. Mtumishi wa Mungu Jessica, kwa wale ambao wako kwenye grupe ya maombi, ndiye alizungumza kuhusu, alitia moyo kwa wale ambao wamekata tamaa. Ametaka kuwafariji, kuwatia moyo ambao wamesema kwamba inakwisha, hatuna msaada tena, hatujui tufanye nini au hatujui tuende wapi. Lakini amewakabidhi neno la Mungu ambaye alitoa katika kitabu cha Nabii Isaya Sura hiyo ya 49 mstari yule wa 15 hadi wa 16, ambaye Mungu anasema kwamba Yesu akauliza, je, mwanamke anaweza kumwacha mwanaye anyonyaye asimwonee huruma? Tumusifu Yesu Kristo. Lakini anatoa jibu mwenyewe kama alivyosema mtumishi wa Mungu. Akasema ila inawezekana akamwacha asimwonee huruma. Na ni kweli, ni kawaida tunashuhudia katika mazingira yetu, tunajua kuna wengi wanaowatoa, wanatoa mimba, wanamumuia tumboni mwanaye, au wanapomupata na mtupa ndani ya choo, wanawatupa shambani, wengi wanawaokota. Lakini Mungu anasema hata hivyo mimi sitakuacha kamwe, sitakuacha kamwe. Wewe ambao uko katika shida muda na saa hii, sikiliza neno la Mungu ambalo anakuambia Mungu hatakuacha kamwe. Anahitaji kukusaidia, kwa maana nimekuchora, kwa maana nimekuchora ndani ya viganja vyangu, kuta zako naziona kila wakati. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa nini unaogopa? Alizungumza mengi mtumishi wa Mungu kwa kuwafariji na kuwarudishia faraja wale ambao walikuwa wamekata tamaa, wale walikuwa naona kwamba hatujui kesho itakuwaje, itakuwaje, au hatuwezi tukapona. Lakini mimi katika siku ya leo ninaendelesha kuzungumza kuhusu upendo wa Kristo kwa kujitoa kutoa uhai wake. Tungali katika siku 40, siku tunapoitiwa kufunga na kuomba, kumrudilia Mwenyezi Mungu kwa moyo wote, kwa kutafakari ambapo tumemkosea, ili tuweze kumrudilia, ili tuweze kumrudilia kwa kutafakari pale tumemkosea, ili tuweze kumrudilia. Naamini kwamba na kuweza kuonesha matendo ya huruma, kuombana msamaha, kurudiana, kumsogelea Mwenyezi Mungu, kuacha uovu wote. Tumusifu Yesu Kristo. Neno ambayo itakapoweza kutusaidia nitasimamia ni neno ambayo inatoa katika waraka wa Petro wa kwanza sura ya 2, nitasoma mstari wa 21 hadi wa 25. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Hayo ndiyo mlioitiwa, maana Kristo mwenyewe aliteseka kwa ajili yenu, akawachieni mfano ili mfuate mwendo wake. Yeye hakutenda dhambi, wala neno la udanganyifu hakusikika mdomoni mwake. Alipotukanwa yeye hakujibu kwa tukano. Alipoteseka yeye hakutoa vitisho, bali aliyaweka matumaini yake kwa Mungu, hakimu mwenye haki. Yeye mwenyewe alizibeba dhambi zetu katika mwili wake juu ya msalaba, tupate kufa kuhusu dhambi na kuishi kwa ajili ya uadilifu. Kwa majeraha yake nyinyi mumeponywa. Nyinyi mulikuwa kama kondoo waliokuwa wamepotea, lakini sasa mumemurudia mchungaji Na mulinzi wa roho zenu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kutusaidia katika siku ya leo tena kwenda kutafakari upendo ambao Mungu ametupenda. Mungu amejitoa ili aweze kutupa mfano kama maandiko ambao amemaliza kushuhudia mahali hapa. Kristo mwenyewe ateseka kwa ajili yenu, akawachieni mfano ili mufuate mwendo wake. Tumusifu Yesu Kristo. Mara ngapi sisi tunaweza kujitoa kwa ajili ya jirani zetu, kwa ajili ya ndugu yetu, kwa ajili ya mfanyakazi mwenzako? Yeye alitukananwa, yeye hakutenda dhambi, aliteseka, bali alikuwa hana dhambi yoyote aliyolitenda, wala katika kinywa chake hakutoka maneno madanganyifu. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndiyo maana leo ninataka mtoto wa Mungu uweze kujifunza. Tunajua kwamba hakutenda dhambi, lakini aliteseka kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, ili mimi na wewe tupone. Lakini tuchukue mfano wake. Ametuachia mfano. Kama hakutenda dhambi, nasi lazima tuige kuacha dhambi. Ni lazima tuamuru kuacha dhambi na tumuombe yeye ambaye ndiye ametutangulia na ndiye aliiangamiza dhambi, atuwezeshe kushinda dhambi. Tumusifu Yesu Kristo. Inawezekana unanisikia ungali unaishi katika hali ya dhambi, ungali unaishi katika hali ya uchawi, ungali unaishi katika hali ya uongo, hali ya usharati. Unaenda nje ya ndoa yako, unaenda nje ya ndoa yako. Una wanawake wengine mnatenda uzinzi, mnafanya usharati. Una wanaume wengine. Siku zilizopita nilisema kwamba kuna sehemu nilienda, nilipokwenda nikakutana kwenye hoteli, hakuna wengine wanakuja, wanakutania mahali hapo, wanatoka nchi zingine kuja kufanya uzinzi. Wameacha wake wake, wameacha watoto wake, wakasema wanaenda kufanya biashara, kumbe wanaenda kufanya uzinzi. Unajificha mke wako, unajificha mume wako, lakini kuna Mungu ambao huwezi kujificha. Kuna Mungu ambao huwezi kujificha. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo hawezi kumficha kitu. Tumusifu Yesu Kristo. Mungu aliteseka, Yesu aliteseka ili atuachie mfano. Alikuwa hakutenda dhambi lolote. Katika kinywa chake hakutoka uongo, hakutoka maneno ya udanganyifu. Alitukananwa kwa matusi tofauti, lakini yeye hakuweza kurudisha kwa matukano. Alo, tumusifu Yesu Kristo. Mara ngapi unapoambiwa neno mbaya unarudisha tena matusi kwa matusi? Unaona kama umezaraulika. Jifunze kunyamanza na utapata neema. Jifunze kunyamanza. Lakini ile sauti nakwambia hapana, umezaraulika, wenda kama piga au mtukanane, mukomeshe kwa matusi. Ile ni ibilisi, ni sauti ya ule muovu, ni sauti ya ule muovu shetani, ni sauti ya ibilisi. Usiifuate. Kubali kusikiliza sauti ya Mungu na kubali kuiga, kujua na kutambua sauti ya Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Wengi wanarudisha matusi kwa matusi, Wengi wanaona kwamba kwanza naanza kupigana na ngumu, wanaona kwamba atakuwa amenidharau, kutafuta kuinuliwa. Lakini mahali hapa unahitaji kuinuliwa ulimwenguni. Unaelekea wapi? Leo ninataka nikwambie, chukua mfano wa Kristo ambao jifunze kuongea maneno kama maandiko yasemavyo, anaozungumza zungumza kama anaongozwa na Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Kila wakati ninaukumbusha ndugu yangu, tujifunze kujua nyakati tuko nazo. Tunaishi katika nyakati gani? Tumepata wakati utafakari kipindi cha Karisma, kutafakari upendo wa Kristo, mateso ya Kristo. Ndio maana nimejaribu kuendelea naelezea jinsi alivyokwenda na teseka, amejitoa. Lakini mara hapa anatuambia kwamba alitaka tuoneshe mfano, atupe mfano sisi ili tuweze kufuata yeye, tufuate mfano wake, yeye ambaye aliteseka lakini hakuweza kujidoga. Na tunasikia bali aliyaweka matumaini yake kwa Mungu. Hakimu mwenye haki aliweka matumaini kwa baba yake. Hakimu mwenye haki. Leo ananiuliza, nimeweka matumaini wapi? Nimeweka matumaini ya wapi mimi? Wewe baba umeweka matumaini wapi? Wewe mama umeweka matumaini wapi? Wewe binti umeweka matumaini wapi? Wewe kijana umeweka matumaini wapi? Kwenye biashara vyako? Kwa mume wako? Kwa mke wako? Umeweka matumaini wapi? Kristo ameweka matumaini kwa baba yake mwenye haki. Leo ninakutuma kuweka matumaini kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia, ambaye yeye sio binadamu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye ni mwanzo na mwisho. Tumusifu Yesu Kristo. Badilisha jinsi ulipokuwa umeweka matumaini. Umeenda kutumaini binadamu. Nafikiri niliwafundisha kuhusu arahaniwe ambaye anamtegemea binadamu. Kwa upande wa kumtegemea Mwenyezi Mungu mwenye haki, yeye ni hakimu mwenye haki. Tumusifu Yesu Kristo. Shida yako, magonjwa yako, matatizo yako, kazi yako, mushirikishe Mwenyezi Mungu. Weka matumaini kwa Mwenyezi Mungu. Ni kweli kuna wakati unaona kwamba yani umechoka. Kuna wakati unaona kwamba imekwisha. Sijui nitumaini nini. Sijui ninaona maisha yangu yanaelekea habaya. Ninalolifanya alifanikiwe. Lakini ninakwambia mtoto wa Mungu, weka matumaini kwa Mwenyezi Mungu. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema asubuhi katika neno lile nimesema, Isaya cha nabii Isaya 49 mstari wa 15 hadi wa 16, anaosema kwamba mwanamke anaweza asimuonee huruma mwanaye anyonyeshaye, lakini Mungu hata hivyo hatakuacha kamwe. Amekuchora katika viganja vyake, kuta zako ziko mbele yake kila mara, kila wakati, masaa 24 kwa 24. Tumusifu Yesu Kristo. Rudisha matumaini kwa Mungu. Wewe ambao umekosa matumaini, wewe ambao ulikuwa umepoteza matumaini, sitaweza kupata kazi, sitasoma, nitakula nini, nitavaa nini, aliyokuwa ananisaidia amenikatara, au siweze kuacha uzinzi, siweze kuacha usharati, siweze kukula rushwa, nitakosa pombe, sitapata mafedha. Jifunze kumtumaini Mwenyezi Mungu.
Kila mara ninawakumbusha ndugu zangu, tumekuja na mikono tupu. Mimi sikuleta kitu chochote na nitarudia bila kupeleka kitu chochote. Tumaini langu nimeiweka kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tumutumaini yeye, atatuachilia kamwe. Ametuahidia atatuachilia kamwe. Anatutazama usiku na mchana. Tuache uovu. Ameendelea kusema kwamba yeye mwenyewe alizibeba dhambi zetu katika mwili wake juu ya msalaba. Alizibeba, alibeba dhambi zangu ndani ya mwili wake, ndani ya vidonda vyake, akazipeleka msalabani, juu ya msalaba. Haleluya! Unatafakari namna gani, mtoto wa Mungu, unavyosikia jinsi Yesu amebeba dhambi zangu, amebeba dhambi zako ndani ya mwili wake? Ni nani angeweba dhambi zako? Ni nani angeweza kuzibeba? Ni nani angekubali uzipigiliwa? Ni mtoto wako? Ni mume wako? Kuna jambo maana naweza kusema, ninajua hata mume na mke wakienda sema akisema kwamba chagua kutoa mke wako au tuuwe wewe. Ni wanaume wengi wataacha mke auawe, au mke akimwambia tuuwe wewe au acha tuuwe mume wako, ni wengi watasema huwa huo. Ule upendo unaishi wa binadamu, lakini upendo wa Mungu hatuufananishe na upendo wa binadamu. Upendo wa Mungu unazidi. Yesu anakubali kuchukua dhambi zangu, anakubali kuchukua uovu wangu, anakubali kuweka ndani ya vidonda vyake, anakubali kuchukua uovu wako. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini kuna wengi wangali na uovu, kuna wengi wangali wanaishi katika maisha ya uzinzi, kuna wengi wangali wanaishi nje ya ndoa, kuna wengi wangali wanaishi nje ya ndoa, wanaendelea kawaida, hawana mipangilio tena kumrudilia Mwenyezi Mungu. Leo ninakutuma, leo ninakutuma uwache kutoka katika usharati, toka ndani ya usharati, tumrudilie Mwenyezi Mungu. Mukabidhi usharati, mukabidhi uzinzi wako, mukabidhi uongo wako, mukabidhi kiburi yako, mukabidhi majivuno yako, mukabidhi, naye atakusaidia. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Dhambi ni uvunjaji wa sheria. Dhambi ni kuacha kutenda mabaya, kuacha ukweli na ukatenda uovu. Tuwache, na ndiyo maana tunaitwa katika siku ya leo, mtoto wa Mungu, tuangalie, tumkabidhi Kristu ambaye amekubali kuzibeba, ambaye amekubali kuzibeba dhambi zetu. Dhambi ni kosa dhidi ya ukweli. Unaona ukweli lakini unauacha ule ukweli, unaenda kutenda yale unayoona ni maovu, ni ukosa. Unajua kama kula rushwa ni vibaya, lakini unaona mtoto hawezi kumsaidia bila kukupa rushwa. Simamia hii haki ya binadamu. Umeteuliwa na Mwenyezi Mungu, usijue kama we ni mheshimiwa, hapo umepewa. Halikuwa wengine, halikuwa wengine. Kila wakati ninasema kama ni warais alikuwepo, amepita warais wengi. Kama ni waheshimiwa, amepita waheshimiwa wengi. Kama ni mtumishi, amepita watumishi wengi. Tumikia kama unaompendeza Mwenyezi Mungu. Simamia binadamu kama mtu mwenye haki, mwenye hekima. Na tuombeye wanaotusimamia. Ombea viongozi, ombea watumishi wa Mungu.
Na ndipo amani ya Mungu atazidi kutawala na Mungu atakuwa pamoja nasi katika safari yetu tunapoelekea mbinguni. Tumusifu Yesu Kristo. Kristo amekubali kubeba dhambi zetu ndani ya mwili wake juu ya msalaba. Ametuachia mfano tutafakari upendo huyu, nasi tuweze kupendana, nasi tuweze kushirikiana, nasi tuweze kusaidiana. Mara ngapi unamuombea rais wa taifa yako? Mara ngapi unamuombea mbunge wa mkoa wako, mkurugenzi wako? Mara ngapi unamuombea Mungu amujaze hekima? Mara ngapi unaombea wadakta wenu? Mara ngapi mnaombea watumishi wenu? Ili tuishi katika taifa ulimwenguni huyu ambao tuishi kwa amani, ni lazima tuombeanie. Kristo amekubali kuchukua uovu wetu. Ndugu yangu, ninaomba tujue tumefika kipindi gani, nyakati gani. Kuna wengi bado wangali wanafikiri ulimwengu ni ule ulimwengu wa jana, ulimwengu wa leo. Tuangalie nyakati tumefikia. Dunia imefika wapi? Tujifunze nyakati hizi na tujue jinsi ya kuweza kuishi katika nyakati hizi. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndipo tutaweza kufundisha watoto wetu, ndugu zetu, kujua jinsi ya kusimama katika nyakati hizi, na tumupendeze Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, Mungu aliyewaongoza wana wa Israeli kwa mkono wenye nguvu, naye atatutetea na atatushindia. Wengi wanatafakari magonjwa haya. Kuna wengi bado wanaendelea kutumia siasa, hawajaamini, hajatambua ni kwa nini magonjwa haya. Hawajifunze. Soma Biblia utaweza kuelewa kwa nini Mungu tangu zamani wana wa Israeli walivyotenda dhambi alizidi kuwapiga mapigo, kuwaua. Tumusifu Yesu Kristo. Jifunze nyakati tuko nazo, mtoto wa Mungu. Jifunze tumefika wapi, na ndipo utaisha bila kuwa na hofu au bila kuwa na woga, ukijua ninaomtegemea ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu mwenye nguvu, Mungu ambao amesimamia wana wa Israeli. Tumusifu Yesu Kristo. Anaendelea kutuambia kwamba alikufa kuhusu dhambi na kuishi kwa ajili ya uadilifu, ili tupate kufa kuhusu dhambi, kwa sababu dhambi ni kifo. Wengi wanasikia wanafikiri kwamba mtu akifariki ndipo amefariki. Tunapoishi katika maisha ya dhambi tunakuwa tumefariki, tunaonekana kimwilimwili, lakini tunakuwa tayari tumekufa. Kama ungali unaishi katika maisha ya usharati, ni kama umekufa. Toka katika hali hiyo, uvale mwili mpya. Kristo atauvalisha mwili mpya kwa damu yake ambayo amemwaga. Amekubali kuchukua uovu huo. Leo unamkabidhi uovu huu, unamkabidhi usharati. Inawezekana kila wakati ninasema imeshindikana. Umejaribu kuacha kuvuta bangi, imeshindikana. Omba watumishi wa Mungu wakusaidie. Omba ushauri. Na mimi unaweza unitumia email au kunitumia message kwa namba zile ambazo ninatuma kila wakati, nikusaidie, nikuelekeze utoke katika hali hiyo. Usiseme mwili wangu unawaka moto, bila kutenda usharati siweze ngaishi. Pepo hii itatoka. Pepo hiyo ambayo imekusumbua miaka na miaka, ukikubali itatoka ndani yako na utavala mwili mpya, mwili mwenye nguvu, mwili wenye mamlaka, mwili ambao unafanana na mwili wa Yesu. Tumusifu Yesu Kristo.
Tumekufa kwa ajili ya dhambi, lakini tutaishi kwa ajili ya uadilifu, kwa ajili ya kutenda mema, kwa ajili ya kujitenga na uovu na kumfuata Kristo, na kumfuata Kristo. Nani anakubali kusema ndiyo Bwana, nimekubali kumrudilia? Mwisho naendelea kusema kwamba tukienda mwisho nasema kwamba nyinyi mlikuwa kama kondoo waliokuwa wamepotea, lakini sasa mumemurudilia mchungaji na mulinzi wa roho zenu. Murudilie mchungaji wa ukweli, mchungaji na mulinzi wa roho zetu. Usiangalie ulikuwa umeua namna gani, wewe ni mchawi, umesegenya namna gani, umefanya ushirikina namna gani, umeiba namna gani, umeua namna gani, umekula rushwa namna gani, umejivuna namna gani, umeonesha majivuno kiburi namna gani, hauna wakasira. Kubali. Ni wengi wamekubali wakamrudilia, ni wengi wanashuhudia wameacha usharati, ni wengi wameacha uzinzi, waliokuwa na zini na wanaume ambao waweze kuhesabu, waliokuwa na zini na wanawake ambao waweze kuhesabu, lakini wamekubali kuacha, wamekubali kuvaa mwili wa Yesu. Tumusifu Yesu Kristo. Unakubali kumrudilia mchungaji? Unakubali kumrudilia huyu mchungaji wa ukweli? Murudilie ambaye anazilinda roho za watoto wake. Tulikuwa tumepotea kama kondo, ni wengi walikuwa wamepotea kama nimekwisha sema, lakini wameshamurudilia. Tengeneza safari yako ungali unapumua, ungali na uhai, mtoto wa Mungu. Wakati ungali upo, ni lazima siku kwa siku ni ukumbushe. Tumepewa siku, tumepewa muda, na muda siki natoka kila wakati. Masaa 24 naenda natoka. Umekwisha kukamilisha nyumba? Wengi wanaofuatilia maombi ninasema kamilisha nyumba yako. Nyumba yake ishakamilika mbinguni. Nyumba yake ishakamilika mbinguni, au nyumba yake imekamilika duniani? Ni kweli nyumba yake imekamilika duniani na ni vizuri, lakini uangalie kama kuna nyumba nyingine uko nayo mbinguni, ili utakapoiacha hiyo nyumba nzuri, ili utakapoiacha nyumba hiyo, ili ukute kuna nyumba umekamilisha mbinguni. Jina la Yesu lipewe sifa. Ukute kuna gorofa imekamilika mbinguni ya kwake na kusubiria. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana tuangalie, tuache uovu, tusaidiane, tuhurumianie, tusameheane, na ndipo utukufu wa Mungu na nuru ya Mungu itakuwa juu yetu, na huruma ya Mungu itazidi kuwa pamoja nasi. Jana nilisema kisima cha Mwenyezi Mungu, kisima cha Bwana wetu Yesu Kristo kipo masaa 24 kwa 24. Yesu anakusubiria, Yesu anakungojea, anasema mwanangu njoo, ninakuhitaji. Usikubali kupotea, nirudilie, nikufundishe. Nina njaa na wewe, nina kiu na wewe. Nimekubali kuchukua uovu wako, nimekubali kupigiliwa migereza, nimekubali upigiliwa migereza ili wewe upone. Kwa kupigwa migereza yake mimi nimepona na wewe umepona. Kwa nini unaenda mbali, mtoto wa Mungu? Yesu anakuita leo, anakuitaje? Muda na saa unaposikia habari, usinyamanze kimya. Futa futa uwasiliano, urudie kuungana na Mwenyezi Mungu. Rudilia ndoa yako, rudilia mke wako wa ndoa, rudilia mume wako wa ndoa. Achana na uzinzi. Naenda kuomba muda na usahihi. Naamini kwamba kwa wale wanaokubali, kubali kumwambia Yesu na ukaribisha katika siku ya leo. Ninakukaribisha katika siku ya leo. Kubali kuita damu yake yenye nguvu, damu yenye mamlaka, ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Itakuosha. Ukimpata Yesu, maisha yako yote tabadilika. Unabadilika roho na mwili, kwa kuwa Yesu anabadilisha maisha yako.
Na ukubali katika siku ya leo ubadilishe maisha yako. Basi kama wewe bado, kubali kusema na kumwamini Kristo, umwamini na mwambie Yesu, ninakuhitaji siku ya leo, ninahitaji unirudilie, ninahitaji kuacha uovu, ninahitaji kuacha usharati huu, ninahitaji kuacha wizi huyu, ninahitaji kuacha uongo huyu, ninahitaji kukula rushwa, ninahitaji kusimamia haki, na naomba niongoze. Nilikuwa nimepotea kama kondoo ambazo nimesikia, lakini ninahitaji kurudilia wewe mwenye haki. Ninahitaji kurudilia wewe mchungaji wa ukweli unaozichunga roho, na uichunge roho yangu, na ufute jina langu ndani ya kitabu cha mauti, uliweke katika kitabu cha uhai. Tunaenda kuomba, ujiweke wazi. Na wale ambao ni wagonjwa, weka mkono wako bila kuhesabu magonjwa yako. Mahali unapoumia, au muwekee yule anaoumwa ambao uko pamoja naye. Jiguse kama ni kichwa, weka mkono kichwani, kama ni macho, juu ya macho yako, kama ni mkono juu ya mkono wako. Kama we ni mjamzito, weka mikono yako juu ya tumbo lako. Kama umezidisha tena masiku, weka juu ya tumbo lako, na umwambie ni siku yangu ya kumpokea mtoto. Uamini yale uliyotamkiwa na akafutike kwa damu ya Yesu. Tunaenda kuomba kwa kazi yako, omba kwa kazi yako, omba kwa ajili ya usalama mahali unapotumikia, kwa ajili ya uelewano ndani ya ofisi yako, kwa ajili ya hekima ndani ya kuongoza, kwa ajili ya ndoa yako na watoto wako na familia yako, kwa ajili ya biashara vyako, kwa ajili ya mifugo yako. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, ambao ni neno lako imeenda kuponya mioyo ya watu wengi kutoka mataifa tofauti ambao wameisikia na kuamuru kubadilisha maisha yao. Ninasema asante. Utukufu na heshima vikurudilie wewe peke, e Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Nasema asante, naomba liendelee kukaa ndani yao, liwajenge, wasirudie katika hali ile. Wale wamekubali kufuata Kristo, uwatie nguvu, uwape moyo mpya, ondoa moyo uliokuwa watesa, moyo wa kuwaka usharati, ile roho, ile pepo ilikuwa watesa ya uzinzi, ile pepo ilikuwa watesa ya uongo, na iteketeza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaiamuru pepo ya usharati, ninaamuru pepo ya uzinzi, ninaiamuru pepo ya kuvuta banki. Rakatiko rokotika rakatako rakatako rokotika rakatako, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achilia nyumba hiyo, hiyo sio nyumba yako. Toka ndani ya baba huyo, toka ndani ya mama huyo, toka ndani ya kijana huyo, toka ndani ya binti huyo, na usimrudilie, na usirudie mahali hapo, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Alikubali kuzibeba dhambi, alikubali kuzibeba ndani ya mwili wake Yesu. Na ndiyo maana ninakuamuru pepo ya uzinzi, pepo ya usharati, pepo ya ulevi, hayo siyo makao yako. Kuanzia muda na saa hii, kwa ajili ya mtoto amepiga magoti, kuanzia muda na saa hii na dakika hii, hauna mamlaka ndani yake, hauna nafasi tena. Rikatakorokotika rikatako rikatakorokotaka, hauna nafasi na tena usimurudilie, usimurudilie. Ninafunga mlango, ninanyunyuzia damu ya Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Naleta baba huyo, mama huyo, walio katika ofisini, walio na matatizo, wake nafikiria nitafanya nini. Bwana, ninaomba mkabidhi hekima, naomba ukamkabidhi maneno, ukamkabidhi kuweza kuongoza, ya kusimamia hekima, ya kusimamia haki ya binadamu. Naomba ukamjaze uwepo, ondoa ile roho ya mashaka, ondoa roho ya moyo ya hofu ndani ya baba yo, kijana huyo, mama huyo, ukapande moyo mpya. Pepo ya hofu, Moyo wa hofu na uteketeza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninapanda moyo wa matumaini, ninapanda moyo wa uvumilivu. Rasantarokotikirika takorokotaka rikasantarakasantarakasantarakosikorokosaka. Napanda moyo wa unyenyekevu, napanda moyo wa utulivu ndani ya mama huyo, ndani ya baba huyo, hofu ikatoweke kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Asante Bwana Yesu. Ninaleta wajawazito muda na saa hii, mama ambaye amezidisha masiku. Baba, katika jina lako ninaomba muda na saa hii, naomba mkabidhi mama huyo mtoto na umupe ujifungua salama. Ninaweka Baba, nafunika wa daktari atapoweza kumsimamia. Bwana, ninaomba sikuwe wa daktari, lakini wakuwe mikono kuwe ya kwako, uwatumikishe na uwaongoze kwa jina la mwanako Yesu Kristo. Ninaweka ambao wametamkia mabaya, watoto waliopinga ndani ya tumbo, watoto ambao waonekane, lakini kwa jina lako Yesu Mesia, achilia damu yako yenye nguvu, achilia damu yenye mamlaka. Santara korosi sirika santara kasakoroko sikirika santarako, damu ya Yesu inadondeka. Endelea kushika mtumbo lako mama, endelea kuomba, endelea kutamka juu ya mtoto wako. Arisa tokorosi koroko siki rika santara koroko siki rika saka. Damu ya Yesu nafungua, damu ya Yesu naponya, ni damu ya Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Achilia mahali pale umeweka mkono wako, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kujiweka wazi mbele ya Mwenyezi Mungu. Sijui ni damu yenye nguvu, ni damu iliyodondoka. Kwa kupigwa kwako Yesu tumepona. Na akapone mama huyo, akapone kansa huyo, akapone akapoe mafua mama huyo, baba huyo, kijana huyo, akapone ukimwi, akapone kidonda hicho. Unganisha mishipa, unganisha mifupa, mahali ambapo amefanya operation Bwana, mahali ambapo na maumivu ambao hawezi kutoka sehemu alipo. Wengi wamekata tamaa. Mungu wenye nguvu na mamlaka, naomba mkono wako unyoshe, nyosha mkono wako wenye nguvu na mamlaka, nyosha kwa ajili ya ushuhuda wako Baba. Gusa mama huyo, baba huyo, kijana huyo, achilia damu yako yenye nguvu. Asante Bwana Yesu, ninaiona damu yake ikidondoka, ni damu yake yenye nguvu na uponyaji. Achilia damu ya Yesu inaendelea kudondoka, damu ya Yesu inaendelea kugusa, damu ya Yesu inaendelea kudondoka juu ya mkono wako. Mahali pale una kivimbe, mahali ambapo una kivimbe ndani ya tumbo lako, mahali ambapo una kivimbe juu ya jisho lako, mahali meno yake yanakuumiza muda na saa hii, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, kichwa kinataka upasuka, damu ya Yesu inapita na kinatulia kwa damu ya Yesu. Ninatangaza amani, ninatangaza utulivu, ninatangaza ushindi, ninatangaza uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Inene mema, inene amani ndani ya familia yako, ndani ya ofisi yako, ndani ya biashara vyako, ndani ya mifugo yako. Damu ya Yesu Kristo ninaiachilia, endelee kunyunyuzia, endelee kudondoka, endelee kutenda makuu na maajabu, na damu ya Yesu kuponye moyo na roho, iponye roho na moyo na mwili, iponye roho na mwili kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Inaponya diabete hiyo, inaponya presha hiyo, lilo nao tumaini na likatimirike katika muda na saa hii, na likakamilike na ushuhuda ukamrudilie Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante Mungu, ninakushukuru kwa yale ambayo umeyatenda. Asante kwa watoto wako, umewaponya wa kiume na kike, umewaponya roho na umewaponya mwili. Basi ushukuru ukurudilie, sifa na utukufu vikurudilie wewe Mwenyezi Mungu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ninakutakia mtoto wa Mungu,
Kuna mwingine kama wewe Jehova.
nakutakia siku njema, mchana mwema, jioni njema, usiku mwema, lakini uzidi kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Zako Jehova.
Kama nataka tukusaidie, piga basi, tuma message kwa namba hizi zifuatazo: kujumulisha 31 halafu 6 8 7 7 8 8 6 9 4, au kujumulisha 255 76 57 56 88 halafu 8. Nakutakia kila heri. Mwenyezi Mungu anakupenda, nami pia ninakupenda. Amina.